Ambazo watu wameketi wanamtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au akiriwaya hila kuzikri, pia ina maana hiyo hiyo. Kwa hiyo tuko katika viwanja vya pepo, tutulie, ndio viwanja vya waumini kujidaia. Mimi ninachotaka kusema ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyotuumba alituwekea vitu vitatu ambavyo vitu hivyo yoyote katika wanadamu ni nadra, yani ni mara chache kuvikusanya vitu hivyo kwa wakati mmoja. Vitu hivyo kwanza ni muda. Muda, pili ni afya, tatu ni fedha. Vitu hivi ukiviangalia hata katika maisha ya kawaida, mtoto mdogo anaweza kuruzukiwa muda. Ndio maana tukawaona watoto wanacheza hovyo, yani yeye hawazi kula, hawazi maisha, yeye anatumia muda kwa sababu ni kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Lakini atapewa afya, atacheza, atakimbia, atafanya mambo mengine. Kitu cha tatu ni riski, yani kwa maana ya kupata hela. Hicho mtoto huwa hapewi. Kwa hiyo katika vitu vitatu hivi mtoto hunyimwa kitu kinachoitwa umiliki. Lakini tukienda kwa watu wakubwa na watu wazima, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akawarudishia muda. Ndio maana unakuta ndugu zetu wengine walikuwa wakitembea, wakitembelea ndugu zao, wakifanya mambo mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawarudisha kwenye koroti yake. Kwa hiyo utamkuta ukimtafuta utamkuta asubuhi ukienda utampata, mchana ukienda utampata, jioni ukienda utampata. Na anaweza akapewa hela akanyimwa afya. Mwenyezi Mungu anakunyima afya. Kwa hiyo tutumie muda vizuri ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokurudisha ndani uwe na mambo mazuri na mengi ambayo yatakufanya upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.